Mchungaji Mwambeta na viongozi wote wa dini waliopo hapa mbele yetu, kipekee uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya ukiongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, waombolezaji wote na familia ya marehemu. Nilisimama hapa naitwa Daktari Steven Isaac Mwakajumilo, mjumbe wa Halmashauri ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, nikiwakilisha mkoa wa Mbeya. Misiba, kifo kina kifo ni fumbo, lakini naamini kupitia kifo cha mama Mwakipesile mkoa wa Mbeya tutapata fumbo, tutafumbua fumbo. Baba mchungaji, mkoa wa Mbeya ulikuwa na heshima kubwa katika historia yake. Mchungaji Mwaisango ni shuhuda, tulikuwa tunapewa heshima kubwa sana ndani ya jamii ya Tanzania, lakini siku za karibuni mkoa wa Mbeya hauko hivyo. Tumekuwa vipande vipande, hatuaminiani, tunabaguana. Msiba wa mama Mwakipesile utuunganishe sote tuwe pamoja katika kutenda haki kwa Watanzania wote, ili kila mtu ndani ya mkoa wa Mbeya ajihisi ni sehemu ya mafanikio. Tumemsifia mama Mwakipesile kweli, tunahuka kusikia mtu akiondoka akiwa hai na kumfuata. Leo tujifunze kwa mazuri yanayotendwa na watu wakiwa hai, ndipo historia yetu ya maisha yetu itajenga, kizazi kingine kitajifunza kutoka kwao. Baba mchungaji, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kama mliweza kufunga siku tatu kuliombea taifa letu lisipatwe na ugonjwa mbaya wa korona, tukuombe baba mchungaji, mfunge kuhakikisha tunapata viongozi bora na makini kwa ajili ya ustawi na maslahi ya taifa letu. Na tunaweza kufanya hivyo kama mataifa makubwa yameshindwa, tulivyoweza kufanya Watanzania chini ya jemadari wetu John Magufuli, tunaweza kufanya makubwa kuwapata viongozi walio sahihi. Mkoa wa Mbeya ulikuwa na majina makubwa na yenye sifa na wenye heshima, yamepotea haya. Tunahangaika kutafuta viongozi, tunatafuta viongozi wenye maslahi ya matumbo yao, sio maslahi ya nchi. Tumekwama. Msiba huu tusaidie kuwatafuta viongozi makini walio sahihi, si kwa sura zao, si kwa hela zao, si kwa wema wao, si kwa unene wao, si kwa uzuri wao, sio kwa makabila yao, sio kwa dini yao, lakini wanaguswa na damu nzima Mwenyezi Mungu. Taifa letu litakuwa salama. Baba mchungaji, na kipekee mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Mbeya na wote tuliojumuika hapa, tusaidiane kuhakikisha kwamba wale viongozi wenye sifa ndio tunawapa nafasi hiyo kutuwakilisha mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya, taifa letu litakuwa salama. Baada ya kusema, nawashukuru sana, asante sana.